Jamani, kwanza tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Sisi TANESCO shughuli zetu zote ziko nyingi, lakini tatu, kuzalisha umeme, kusafirisha umeme na kusambaza umeme zinaendelea vizuri, na ndio maana tunapata nafasi ya kukutana na nyinyi. Mnatumia vifaa vinavyofanya kazi baada ya kupewa nguvu na nishati ya umeme, naamini mnafurahia, tunaendelea kuangaza maisha, si ndio jamani?
Sahihi kabisa.
Sasa hapa tumekutana kwa jambo moja, nianze kulisema kama ifuatavyo. TANESCO tuna mali assets ambazo ni zaidi ya shilingi trilioni 26.5, na hizo ni kuanzia vituo vyetu vya kuzalisha umeme, njia zetu za kusafirisha umeme, vituo vyetu vya kupoza umeme na maeneo mengine. Tuna njia za kusafirisha umeme ambazo zimetembea urefu wa kilomita 8,500. Halafu tuna njia za kusambaza umeme ambazo zimetembea urefu karibia kilomita 280,000 ili tuweze kuwahudumia wateja wetu vizuri. Sasa njia hizi za kusafirisha umeme na kusambaza umeme zimepita ardhini. Ziko zinazopita kwenye maeneo ambayo ni mapori, kuna wanyama humu ndani, kuna miti mirefu sana, lakini ziko ambazo zinapita pembezoni mwa barabara, mnaziona, lakini ziko zinapita kabisa kwenye mitaa yetu. Kazi yetu ya kuhudumia wateja, moja ya kitu ambacho tunapambana sana ni kuhakikisha wateja wanapata umeme kwa wakati wote. Na kwa sababu umeme unasafirishwa na unasambazwa, miundombinu yetu wakati fulani inapata changamoto. Ndio maana unaona tunatoa matangazo kwamba tunaomba radhi wateja wetu, tutakuwa na makatizo ya umeme kwa sababu tuna matengenezo. Wakati fulani mnaziona hata picha, nguzo zetu zimeanguka au zimeangukiwa na miti, yote tunayafahamu. Sasa leo sisi tumeanza safari ya mapinduzi ya teknolojia ya kuturahisishia kufanya kazi zetu. Na kazi hizi ni namna tunavyofuatilia mwenendo wa njia zetu za kusafirisha umeme pamoja na kusambaza umeme. Sasa mifumo yetu iko vizuri. Tunaweza tukagundua njia ipi ya kusambaza umeme kwenda kwenye eneo gani imepata changamoto, lakini wapi hasa tunakumbana na changamoto. Kwa hiyo tunataka kupunguza sana matumizi ya binadamu, kuokoa muda, lakini kupunguza muda ule wa kukata umeme na wateja wetu wanaingia kwenye msukosuko wa kukosa huduma. Kwa hiyo leo tunazindua utaratibu huu mpya wa kutumia vifaa hivi drones ambazo zimewekewa mifumo maalum ya kufuatilia kazi zetu za umeme ili kuweza kugundua njia zetu za kusambaza umeme ziko salama kwa kiasi gani. Tunaweza tukazikagua. Yaani kama hapa mmeona tulikuwa tuna demonstrate namna ambavyo drone inaweza ikaruka na ikakagua hiyo njia ikachukua picha, alafu sisi tukapata image, tukafanya uchambuzi na wakati fulani tukapata analysis na tukajua usalama wa nguzo yetu na njia yetu uko salama au kuna damage zimeanza, tufanye matengenezo kabla madhara hayajatokea. Hiki kitu kilikuwa kinakula muda sana na kinasababisha tuna consume a lot of money. Emergency team zetu zinatembea, tunawasha magari, lakini wakati fulani unalazimika kukata umeme, wateja wanakosa huduma. Kwa hiyo sasa hivi tunazindua hizi drone ambazo tutazitumia sisi kwenye kukagua njia hasa za kusambaza umeme. Tutafanya ukaguzi hata kabla tatizo halijatokea. Kwa hiyo tutakuwa na images za njia zetu za kusambaza umeme, wahandisi watazifanyia tathmini, na mfumo wetu mwishoni utakuwa ni wa kisasa sana. Utakuwa integrated na mifumo ya AI ambayo itatuchambulia yenyewe na tutapata taarifa moja kwa moja ya tatizo gani na liko wapi. Kwa engineer akitoka hapa au technician straight away anaenda kwenye eneo ambalo tayari image tunazo, anakwenda kulirekebisha, anarudi ofisini. Wakati fulani hata wateja wetu mnaweza msijue kama tulikuwa na changamoto fulani kwenye eneo fulani kwa sababu ya mapinduzi ya teknolojia. Kwa hiyo sisi tumeamua tusafiri na technology na tuitumie technology kwa kazi zetu za umeme, na tunataka wateja wetu wajue kwamba tunaanza safari hii sasa ya kuanza kutumia drone hizi maalum ambazo zimefungwa kamera maalum kwa ajili ya kukagua njia zetu za umeme, Tuwezesha kugundua matatizo kabla na tukayafanyia kazi, kupunguza muda wa wateja wetu kukosa umeme.
Jina langu naitwa Salma Yahya Mharam, ni meneja wa TANESCO wilaya ya Kibamba. Huu mfumo ambao umezinduliwa leo na kiongozi wetu MD wetu wa TANESCO ni mfumo ambao utaenda kuturahisishia kazi sana kwenye laini zetu na vile vile kufanya wepesi katika kuhakikishia tunawapatia huduma wateja wetu kwa uharaka. Kama alivyokwisha ongea kiongozi wangu, tulikuwa tunatumia muda mwingi sana kufanya inspection na mara nyingi ukiacha zile kazi ambazo tunazifanya, tunazipanga yani kabla ya kutokea tatizo, maanake tutapita hiyo kwenye nguzo tuangalie, hii nguzo imeoza, kule kunaonekana hizi tunasema jampa, kuna kitu kinaitwa jampa, ni yale maungio pale unayoona. Tunasema hii iko loose, lakini yani tulikuwa tuna guess. Lakini sasa tunaenda kwenye mfumo kwa kutumia hii teknolojia ambayo sasa tutakuwa tunaona hata kama ile pointi bado ndo kwanza tu imeanza kuachia kwenye yale maungio, tutaweza kuiona kwa urahisi na kuweza kupanga mpango kazi wa kuhakikisha tunarekebisha yale matatizo tutakayogundua kwa wakati huo na kwa pamoja, ili wateja wetu wasije kukosa umeme kwa sababu tu labda hiyo changamoto ndogo ilikuja ikawa mpaka ikawa kubwa na ikaja ikasababisha umeme ukakatika.
Ni baadhi ya maeneo tu au tutakwenda nchi nzima kusaidia?
Lengo letu sisi ni kila ambapo tuna njia za kusafirisha umeme au kusambaza umeme, vifaa hivi vifike. Ni safari ndefu. Kama nilivyokuambia, njia zetu za kusafirisha umeme umbali wa kilomita 8,500, kusambaza umeme kilomita 200,000 plus. Hakuna sehemu sisi mtu asiyekuwa mteja wetu. Na umeona juzi hapa wenzetu wa REA wamekwenda kusaini mikataba ya kusambaza umeme kwenye vitongoji vingi zaidi. Tunaongeza wigo wetu. REA akishamaliza anatuachia. Kwa hiyo tutahitaji kununua vifaa vingi zaidi, lakini tumezindua hapa Dar es Salaam, tutakwenda Dodoma na wapi. Kwa hiyo polepole tutaenda, mwisho tutaimaliza nchi yetu yote kuhakikisha kila eneo mameneja wetu wamepata hivi vifaa na kuhakikisha wanaweza kuvitumia kufanya kazi zao hizo vizuri.
Okay, kwa hiyo ni vya Dar es Salaam nzima.
Of course ndio tumeanza. Na watu wa Dar es Salaam nimeambiwa wapo hapa, si ndio?
Hapa ndio tuna meneja hapa mkoa.
Mameneja wapo hapa.
Huyo.
Watu wa Dar es Salaam si umeona bwana, wanafanana na nyinyi watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo the future is bright. Sawa, sawa, sawa.
Ambazo zipo inamrahisishia vipi?
Sawa, sawa. Maisha yanakuwa marahisi kwa mteja wetu. Sisi tuna usemi wetu mmoja tunasema Watanzania wanataka umeme. Huko behind the scene tunaweza tukafanya mambo mengi na maelezo yetu yakawa mengi, lakini mwisho wa siku mtu anataka akifika nyumbani au akiwa ofisini kwake anapohitaji umeme aupate. Kwa hizi harakati zote tunazozifanya, lengo letu ni kupunguza muda tunaokuwa na makatizo ya umeme ili kufanya matengenezo yetu. Na tutapunguza kwa mfano hizi kamera hizi zina uwezo mpaka wa kugundua vitu vidogo sana ambavyo kwa macho huwezi kugundua. Kwa mfano unaweza ukatembea hapa, mainjinia wangu wanaweza wakapanda, hata wakapanda na ngazi, kuna vitu unaweza usivione. Kwa hiyo kwa kutumia hizi drones na kamera zake ambazo ziko very sharp na zimekuwa designed kufanya kazi hizi, zinaweza zikakuza picha kwenye kiwango ambacho akirudi sasa kwenye kompyuta akaona sehemu ambayo asingeweza kuona kwa macho. Akishaiona ile damage ambayo itakuja kutokea baada ya muda fulani, ina maana yeye atawahi kwenda kutengeneza kabla ile kitu haijawa kubwa na kusababisha umeme ukatike. Hiyo ndio faida kwa mteja, kwamba ukatikaji wa umeme ule ambao wanauona utapungua kwa kiasi fulani, kwa sababu ziko changamoto tutazigundua, kwa sababu hizi mashine tutazitumia kukagua, hatutazitumia tu kwenda kutuangalia tatizo ambalo limetokea. Kwa hiyo kwenye kukagua tutajua bwana, fida fulani ina dalili mbaya. Kwa hiyo mainjinia kwenye mpango wao watapanga, kesho yake, jioni yake wataenda kurekebisha pale. We mteja wangu utajua kwamba kuna eneo langu karibu na nyumbani kwangu kulikuwa kuna changamoto. Kwa sasa kabla kuna maeneo tunaweza tusiyaone tukayagundua baada ya we kutupigia simu kwamba nyumbani, ofisini au kwenye mtaa wenu nyumba 6 hazina umeme. Nimekujibu DJ.
Mimi nimekuelewa.
Sima. Asante.
Mimi nimesomea umeme, tulikuwa tunafundishwa kuna aina mbili za maintenance.
Asante. Ndio.
Kuna ambayo tatizo.